Hello good people, karibuni sana guys. Hey, kuna wale watu wananiuliza Rusi. Hey, after kutoka Gulf, pesa yako ya Gulf ulifanyia nini? Guys, si ile mnasemanga ati ni kujionyeshana. Hapana, let me tell you guys. Hata nikistruggle, nikiwa Iraq, ile time nilikuanga na struggle, ile time nilikuanga na hard time, hard moments, guys, nilikuanga na share na nyinyi. And now guys, cause saa hizi yani mnajua sasa kuna ile time ya kuvuna, yani ati ushavuna, mavuno iko kwa tunaitanga aje? Yeah, you know what nataka kumaanisha, like ile time sasa usha chimba, umepanda, umepalilia, ndio hizo mahindi unaona zina grow, mpaka ile time wewe una harvest jamani. Sasa mimi niko hapa, ndio huyo mimi sasa kutoka Gulf, na ndio watu wananiuliza, "Rusi, what have you done?" Yani umefanya nini after kufanya kazi for years and years bila kupumzika. Watu wangu, acheni niwaambie, kazi ya Mwarabu nayo sometimes inakuanga very very hard. I know 90% wasichana wenye wanafanya kazi Gulf hawakuangi na off days. Ni kuchapa kazi, kuchapa kazi day and night. Unapata kuna watu wengine wanafanyanga kazi more than 18 hours. So saa hizi mi nisharudi nyumbani guys, niliwaambia nilifika salama and I thank God. Na watu wangu sasa jamani, mi ndio huyo kwa kaploti kangu guys. Kasema acha nikimbie pale nikaangalia nione venye kunaenda, venye kunaendelea guys. Nilikuwa nisha invest hapa my first round ndio nilikuja nika invest hapa, na guys, acha niwaambie, the moment nilikuja kuinvest in this place, hao watu mnaona hapa walikuwa wanaanza kujenga, but saa hizi unaona after 2 years and a half, almost 3 years, ukiangalia utaona bado wanajenga. Kwa hivyo acheni niwaambie, kama uko na kaploti kako usikuwe na stress ya kujenga. Hmm? Usikuwe na stress ya kujenga. Kujenga tu ni pole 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 pole, unaleta lori moja, unaleta lori mbili, lori tatu. Mm. As long as tu hiyo kitu iko kwa akili yako, that thing it's in your mind, just know that one day one time utamalizia. So guys, hapa ndio nilikuja nikaeka pesa zangu. Mm. Saa hizi pesa zangu zimetulia hapo tu. And for me I feel it's the best thing guys. Acheni niwaambie kitu moja, hakuna kitu poa kama kuinvest kwa shamba. Unaona, najua tu kuna njia mingi za kuinvest, but acheni niwaambie, instead ya kuweka pesa kwa bank, tuseme umekuja maybe una kitu ya kufanya unaacha pesa kwa bank. Hiyo si poa. 'Cause let me tell you, especially kama unaweka kwa bank na unaiweka ikiwa in Kenya shillings, ujue hiyo pesa value yake bado inaenda ikienda chini. But if maybe kama unaweka in dollars, hiyo inaweza kuwa iko na faida sana, faida kubwa sana kwako. So guys, mimi sasa nilikuja hapa nika invest, but let me tell you guys, hey, hii place yani imegrow nakwambia saa hizi ukikuja kuuliza shamba hapa, ile time nilinunua ukiniuliza nauliza saa hizi, nakwambia it's almost three times, three times, let me tell you guys, almost three times in 2.5 years. Yani unapata shamba ina grow, ina grow kabisa haraka haraka. So watu wangu, acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama kuinvest kwa shamba, cause unaona ukiinvest kwa kashamba kako utajua tu unajua hizo pesa zina, yani hiyo place tu ina grow, na maybe ile time utataka kuuza utauza pesa mingi. The more inakaa, the more the variable it becomes. Yeah, so hey, watu wangu, watu wenye mnauliza huku ni wapi, ni maeneo fulani, ni maeneo fulani. Najua kuna watu wengi wanajua this place, but guys, let me tell you, it's a very very nice place. Yani mimi pale huwa napaangalia tu hivi, naambia Mungu, just bless me, nibariki, cause hapa hii place siku moja tu nataka nitoe vitu smart, vitu smart, na nitakuja tu hapa guys niwaambie, just see the hard work. This is the hard work. So Watu wangu, acheni niwaambie, watu wenye mnasemanga pesa ya Gulf huwa haisaidii, pesa ya Gulf haisaidii. Mm? Just have a plan, mtu wangu, just have a plan, work on your plan, you know, work towards your goals. Na acha nikuambie, one day one time, yani utakaa tu chini hivi unafurahia, cause yani ukiwork towards your goal you will achieve them. Unaona, but ukikaa tu hapo usikizange watu wengine wakiwa huko wanapiga kelele ati pesa ya Gulf haisaidii, na wao tu wenyewe wanajua tu mahali pesa zao zinaenda, mm? Wanajua vitu zenye wanafanya. Achani niwaambie, like mimi sasa nikitoka Kenya nikienda Gulf, nilikuwa na my goal or my plan was to buy a plot. Hiyo ndio ilikuwa plan yangu kubwa sana. Na each and every time nilikuwa nalipwa, mi nilikuwa tu nachukua tu pesa zangu, nagawa kidogo za nyumbani na zingine na make sure zimeingia kwa account yangu. And nilifanya hivyo bila kusahau each and every month, bado nakumbuka ati nataka ninunue shamba. Each and every month nakumbuka, najikumbusha. Mm? You have to remind yourself. Unajikumbusha, unasema this is what I want. Mm? Hii ndio kitu yenye nataka kufanya. So that's what I did. Kila wakati nilikuwa najikumbusha. Yeah, na nikasave kabisa. And home. Nikaanza sasa kutafuta mahali ya kununua. So guys, maybe kuna watu wenye wanauliza, Lucy, ulipata hii shamba aje, hii plot ulipata aje? Guys, hizi plot nilipata through rafiki yangu na zilikuwa zinatangazwa kwa Kameme FM, na hapo ndio alisikia zikitangazwa, cause alikuwa anajua tu natafuta, akaniambia nimesikia plot zinatangazwa na West Hills ya inakuanga Ruiru, ya West Hills ni watu wa kuuza mashamba wanakuanga pale Ruiru. So vyenye aliniambia hivyo, tukaenda tukaangalia kila kitu, yeah, but hatukuenda tu hii part. Unajua tu ukitaka kununua shamba lazima ujaribu kuangalia mahali kwingi at least ndio ucompare. So tulienda Juja, tukaenda Ruiru, hizo zikakuwa ziko ndani sana, but mie nikadecide kwenda tu na hii place cause kitu ya kwanza this place yani ina grow, ina grow. Wewe unaona jirani wangu hapo nyumba yenye amejenga, mm? Unaona jirani yangu? So this place, acheni niwaambie, ina grow kabisa. So hata ukinunua shamba it's good, yani ujaribu kuangalia ile place ina grow haraka, cause the moment utanini place yenye ina grow haraka, the more the money, naona the more the demand. Yeah, so wenye wanasemanga pesa ya Gulf haifanyi kazi, hii ni pesa ya Gulf imenifanyia hivi. You know, I'm so happy, I'm so proud of myself. Mm. Na nafurahia, by the way, nafurahia cause si rahisi, haikuwa rahisi. It's just working hard na hakuna kugive up, hakuna kugive up. Nikisikia tu nachoka, najikumbusha chenye nataka. So naamka na naendelea na safari. So watu wangu, that is it. Wenye wanauliza uli invest wapi, ni hapo sasa, ni hapo. So guys, asanteni sana. Thank you so much for watching. I love you so much. Have a nice time. Share my video, like and comment. Na maybe kama uko na kitu naweza taka kusema, just andika hapo kwa comment section, nitaona. Bye bye and much love. Take care.